Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi sahihi kabisa, tazama katika Fathul Bari mjaladi wa 10 ukurasa 55. Tazama katika Sahihul Bukhari mjaladi wa 5 ukurasa 2123. Mtume Muhammad anasema la yakunanna min ummati aqwamun yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif. Kiyama haitosimama mpaka wapatikane watu katika umati wangu watakaojihalalishia zinaa, mavazi ya hariri na pombe na miziki. Ibn Qayyim al-Jauzi katika kitabu chake cha Majmu' mjalad wa 11 ukurasa 577 anasema almaazif jam'u ma'zifa. Maazif manake ni uwingi wa mazifa, wa hiya alala allati yu'zafu biha, ni vile vyombo vile vya kupigia gitaa na vile vya kuvutavuta na firimbi na ngoma. Anasema Mtume Muhammad amevikataza hadi vyombo, acha uimbaji wenyewe. Al-Imam Al-Qurtubi anasema almaazif manake nyimbo. Al-Imam Ibn Baz na yeye katika kitabu chake cha Majmuu al-Fatawa mjaladi wa 3 kurasa 423 hadi 424 anasema inna al-maazifa hiya al-aghani wa alati al-malahi. Maazif manake ni nyimbo na vyombo vyake vyote vimekatazwa. Nyimbo zimelaaniwa, mpenda nyimbo amelaaniwa, waimbaji wote wamelaaniwa kwa ushahidi wa hadithi ya Mtume Muhammad aliyopokea al-Imam al-Bazzar katika kitabu chake cha Kashful Astar mjaladi 795, hadithi iliyosahihishwa na al-Imam al-Albani katika kitabu chake Tahrim Alati Tarbi ukurasa 51 hadi 52. Mtume Muhammad anasema sautani mal'unani, sauti mbili zimelaaniwa. Sikiliza sauti mbili zilizolaaniwa tena, fi dunya wal akhirah, duniani hadi akhirah. Mizmarun inda ni'ma, furaha iliyoambatana na nyimbo na miziki na firimbi na nai. Warannatun inda musiba, na kutoa sauti ya kulia wakati wa msiba. Kulia pasina kutoa sauti, sauti kitoa tayari sauti ile imelaaniwa. Na kutoa sauti ya kulia wakati wa msiba, kulia pasina kutoa sauti, sauti kitoa tayari sauti ile imelaaniwa. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu ameahidi kuleta balaa mbalimbali, ajali mbalimbali, nuksi mbalimbali, mitetemeko ya ardhi, mauaji, ardhi kukosa amani, riziki kupatikana kwa ugumu. Vitu vyote vitakuja pindi waimbaji wa kike watakapodhihiri. Hadithi iliyopokelewa na Ibnu Abi Shaiba na Ibnu Abi Dunya na Abu Amru Ad-Dani katika sunani yake, anasema Mtume Muhammad, inna fi ummati khasfan wa maskhan wa qadhfan, qalu ya Rasul Allah wa mata yakunu dhalika, mambo haya yatajitokeza wakati gani? Masahaba wanauliza balaa hizi zote zitajitokeza wakati gani? Sikiliza Mtume anasemaje, idha dhaharatil qainatu wal maazifu washuribatil khumur, watakapodhihiri waimbaji wa kike. Naam, mke wako, dada yako, mama yako anapotoka nyumbani kwako, unamruhusu wewe kununua nguo za uchi zinazoonyesha maumbile yake, anakwenda maharusini, taarifa unayo, na yeye ananyanyua mkono juu na anafanya tawafu. Waislamu wanafanya tawafu katika Baitullahi Alharam, Makka huko, duara donge ya nini? Nenda juu kazibe juu, unapajua unachokoza juu, juu kuna ufalme unautisha, juu kuna Mwenyezi Mungu asiyelala wala asiyesinzia.
Juu kuna Jibril mkuu wa malaika. Usitaki kumchokoza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena zikija nyimbo kama hizi, dada yako na mke wako Muislam, taarifa unayo, ndo wanaopenda nyimbo za mafumbo. Usinifatefate mimi bwana, mtie mumeo kamba. Mume wako ndo mzinifu anayemtaka mimi. Kila mtu ana wake, kwa nini unifatefate? Haya ndiyo akhbari ambazo zipo katika Waislamu wa zama hizi, na wake zetu wapo na wanapenda nyimbo kama hizo, mpaka Mwenyezi Mungu anachokozwa hivi sasa katika nyimbo hizo. Masha Allah, mtoto ameumbika. Zipo nyimbo kama hizo na Mungu anachokozwa. Na Waislamu wa kike hadi wa kiume ndio wanaopenda kitu kama hicho, hasa wanawake, 100% chini ya 100 wamefeli katika swala hilo.